Nisaidie Baba,
Katika maisha yangu
nisaidie, nisaidie Baba.
Nitaanza na mkono wangu wa kulia jamani, ameketi kaka ambaye najua si mgeni hapa kwenye Jambo Kenya, na naona bado unazidi kunawiri. Itakuwa kwamba mwaka 2024 kwako umekuwa mzuri sana we kaka.
Sio vile, kila mwaka una changamoto zake, lakini tunashukuru Mungu.
Jitambulishe kwa msikilizaji.
Kwa majina ni Joash Nyamongo, lakini mara nyingi watu wananijua kama Joe Msanii.
Yes sir. Joe Msanii.
Ya, mimi ndiye kiongozi wa kundi la Msanii Music Group na ndiye producer pia.
Yes sir. Tena unafanya kazi nzuri.
Nashukuru Mungu.
Nitakuwa mnafiki nisipokupa hilo. Yaani unafanya kazi nzuri.
Asante.
Msanii Music Group mnafanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru Mungu, asante.
Asante.
Si ndio?
Asante.
Kuna sauti za kike kike ambazo sasa hapa ndo wanaelewa kutofautisha. Langu bado linaguruma. Lakini mwanzo pia kuna kaka yuko pale, ajitambulishe kijijini wajue kwamba uko katika studio za Radio Citizen. Karibia mic naomba.
Asante sana.
Karibu.
Naitwa Victor Wanambuko kutoka Ingo.
Victor Wanambuko, Kuraingo.
Yes. Horaingo.
Asante sana.
Asante.
Karibu, yupo dada mrembo.
Naitwa Anita Binagi kutokea Tanzania.
Mashallah. Anita Binagi, karibu sana.
Asante sana.
Wakenya tunakutreat vizuri. Si ndio?
Ndio.
Asante, nyinyi ni ndugu zetu. Wapo wadada wawili, alafu wadada ni warembo jamani msikilizaji. Msanii Music Group pia sijui anazingatia urembo. Karibu dada nawe.
Asante sana. Kwa majina ni Jacinta Mweni kutokea Machakos.
Naam. Naam. Eta mweni.
Yes.
Over.
Kuma oba.
Over.
Kuma saku. Karibu sana mweni.
Asante, asante.
Wewe na kibeti?
Mwanaume bado, bado, bado.
Oh. Bado.
Kiveti ni mwanamke.
Oh, kibeti ni
Kiveti ni mwanamke. Mwanamume ni mwanaume.
wewe ni mundume, hata usijibu. Achana. Asante pia dada mwingine mrembo jamani.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina ni Cynthia Murunga, natoka Kakamega.
Naam. Cynthia Murunga kutoka Kakamega.
Yeah.
Karibuni sana na nyote mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Nitarudi kwa Joe Msanii.
Yes.
Kundi hili la Msanii Music Group, umesema kabisa wewe ndio kiongozi na ndio producer. Ni kitu ambacho uliketi chini ukaamua utaanzisha kundi, ama uligundua kwamba hauna uwezo wa kuimba mwenyewe binafsi ukasema nitategemea sauti za warembo na wakaka warembo?
Kusema kweli mimi nina passion ya muziki kwa siku nyingi na nimekuwa producer tangu 2010.
Yes sir.
Nimekuwa producer wa kurekodi choirs. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya hiyo kazi Tanzania, Uganda, Rwanda, yani nikirekodi makwaya. Sasa hii COVID yenye ilikuja 2020 ndio ilifanya tukafunga mipaka, nafikiri unakumbuka hiyo.
Yes.
Borders zikafunga, kila kitu ikawa sasa mimi siwezi nikasafiri.
Naam.
Makanisa pia yakafungwa kwa sababu mimi nategemea, mimi ni producer wa makwaya. Sasa wasanii mmoja mmoja sijazoea na wala sikuwa na wateja wengi wa wale mmoja mmoja.
Mm-mm. Mm.
Kwa hiyo ndio niliketi nikasema, mbona nisiwaite marafiki? Kuna wale walikuwa wanaimba kwenye kwaya tofauti tofauti ambapo wengi ndio tunaimba nao sasa.
Yes.
Kwa mfano kama Victor Wanambuka alikuwa anaimba na kwaya ya Salvation Army na alikuwa ameshakuja na kwaya yake kwenye studio tukafanya kazi.
Okay.
Sasa nikawapigia pigia simu nikawaambia vipi tufanye kwaya bwana. Hivyo hivyo tukaanza tu kama watu 10 hivyo hivyo tu.
Yaani Joe Msanii.
Nimeamini utaniponya, utanilinda, utanibariki maisha yangu yote Bwana.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Bwana, katika huduma yangu Bwana, Yahweh,
Nisaidie, nisaidie Baba.
katika maisha yangu
Nisaidie, nisaidie Baba.
Baba, katika shughuli zangu zote Baba.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Hey, kwamba producer pia huwa anakuwa na mchango mkubwa sana katika uimbaji wa mwanamuziki.
Bila shaka. Ya, bila shaka kwa sababu ukija kule utapata kuna waimbaji kama kwa mfano ukiangalia kwaya ya msanii kuna nyimbo nyingi tu, baadhi ya nyimbo nafikiri watu wanajua, kama kwa mfano nyimbo inaitwa Natamani Maisha.
Yes sir. Ni kweli.
Utasikia mabinti kule wakiimba sauti nzito. Huwa ninatamani. Yaani anaimba sauti nzito na anaitoa vizuri.
Mm.
Wakati nilikuwa nawaelekeza mwanzo mwanzo walikuwa wanasema Hiyo si upe mwanaume, hiyo si ufanye hivi. Mimi namwambia wewe uko na uwezo, lakini wakati wimbo umetoka, umekuwa ni wimbo ambao tena watu wanaupokea zaidi.
Mm. Naam. Kwa hiyo unakuwa na nitasema uko na extra listening ear.
Yes.
Wewe ukimsikiza mwanamuziki unaona huyu anaweza akanipa hiki kitu.
Yes.
Kwa hiyo unamsukuma, unamwambia jiamini utanipa.
Exactly. Exactly. Ndio hivyo sasa.
Mashallah. Msikilizaji jamani, tupo nao ya kuwatia wengine moyo. Lakini mtu akikupigia simu na alikuwa amefika mwisho, kuna wimbo ambao anaweza akausikia ukawa ni wa kumbadilishia mawazo. Akasema nilipompigia yule simu, huu wimbo kwa kweli ulinibariki ama uliniinua. Kwa hiyo unakuwa kwa njia moja au nyingine umefanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bonyeza star 811 star 415 hash. Joe Msanii pamoja na Wanamsanii Music Group.
Yes.
Kabla ya kuwataja tena na kuwapa nafasi ya kujiuza, I'm giving you a second or two kujipackage. Kujipackage yenye msikilizaji akisikia kila mmoja atakavyokuwa kwa amejipackage, ajue anaanguka na yupi. Hapa ni kuanguka nayo. Ukasema kuna wanakundi ambao wana nyimbo zao binafsi, na katika kundi lako la Msanii Music Group, wewe kama kiongozi, mzalishaji na kadhalika, unaruhusu mtu atoe wimbo wake.
Ndio.
Ni neema gani ulionayo hiyo? Maanake binadamu tumeumbwa na wivu. Wewe una neema gani kwamba hauogopi huyu wimbo wake utatoka sana alafu akafunika group?
Kusema kweli, mimi huwa nafurahia wakati nasema nikipanda kitu na ninaona kinakuwa.
Naam. Naam. Mashallah.
Mbali na kuwa kwanza hata kwamba ni kukuruhusu wengine tunaimba nao, kuna maproducer wengi nimewafunza, vijana tu yani wengi, naweza nikasema zaidi ya 20.
Mhm. Okay. Naam.
Na wengi sasa hivi wana mastudio yao.
Mm.
Na hata wengine unaelewa tabia za vijana. Kuna wengine unapata sasa unaendelea kuwafunza, labda hata hajakuwa vizuri, mwingine anakuibia kidogo anaenda, lakini sasa unarudi unamtreat kama mtoto wako tu.
Mm. Yeah.
Yani kama young brother nini, lakini unampa tu tena baraka.
Mm.
Yani sio tunamtakia jambo mbaya.
Unampa baraka. Mm.
Kwa hivyo kuna wengi sasa hivi wananawiri, na wengine hata ninawafurahia sana, wanafanya wengine kama wakati tulianza hii kwaya, wengine pia wakaanzisha kwaya.
Mhm.
Vile vile yani kwa sababu unapata kama wanaangalia zile steps zenye nafanya.
Mhm. Yes.
Na unapata hata wanauliza ushauri, how did you come up with this idea?
Yes.
How do we go about this one? Hawa waimbaji wako una mkataba gani nao? Kwa sababu na mimi nataka kufanya hiyo.
Yes.
Kwa hivyo unapata wananiuliza ushauri na wapa tu. Mimi yani sijakuwa na roho mbaya, na kile kitu najua ni kwamba moyo unaotoa haupungukiwi.
Naam. Amen.
Hiyo ndio mimi najua kama siri.
Mhm.
Na hata wenzangu hawa ambao tunafanya nao, mimi huwa nafurahi sana nikiona wamejiendekeza, wameweza kusonga mbele sana.
Mm.
Kwa mfano tuna dada mmoja anaitwa Kelsey Kerubo.
Naam.
Kelsey akijoin 2020, yeye alikuwa hata hajaamua kuwa mwana artist binafsi.
Mm.
Alikuwa yani kama vile anasema sauti yangu mbaya, anajaribu kukaa ni sauti yangu iwe ikue kidogo. Lakini akapata kibali fulani, mafans wakampenda na akaanza kutoa nyimbo. Sasa hivi ana zaidi ya 100,000 subscribers.
Mm.
Muziki wake umeenda mbele, ameweza kufanya hata na wasanii wakubwa kama Rose Muhando collabo.
Mm. Mm.
Ameweza kujiendelesha.
Mm.
Na leo hii pia nichukue labda nafasi hiyo nimwambie congratulations, maana ana graduate leo kutoka Kenyatta University ya Kelsey Kerubo.
Okay. Okay.
Leo jioni atakuwa na sherehe, wanamsanii watakuwa kule. Kwa hiyo
Heko sana. Heko sana.
tunafurahi kwa sababu ukiangalia muda wa miaka 4 mimi nimekuwa na wasanii wengi, hata wengine nimewaangalia wanapofanya kazi zao.
Mm.
Unapata msanii miaka 10 hajawahi fikisha hata subscribers 1000 ama hata 2000. Lakini msanii kama huyu ambaye kwa muda kidogo ameweza kusonga mbele sana.
Mhm.
Au wasanii kama Victor Wanambuko ambaye kipindi hicho pia alikuwa anatamani tu kuanza anza kama binafsi, mwimbaji binafsi.
Mm.
Sasa hivi pia anafanya bora.
Mm.
Anita Binagi huyu mwenzetu kutoka Tanzania. Nilikuwa na studio Tanzania by the way, lakini kipindi cha COVID ikafunga.
Mm.
Sasa wakati COVID ilipungua kabisa na biashara ikawa imeisha, nikaenda kule kuifunga.
Mm.
Anita walikuwa wananisaidia upande ule.
Mm.
Naye akasema, jamani, naomba tuende na wewe Kenya.
Naam.
Maana naona wale maartist wengine wanaendelea sana, wakina Lilian Kirui, yani kwa kuimba katika msanii wanajiendelesha.
Eh.
Naye akaja hivyo hivyo, tukamshika mkono na anaendelea kugrow.
Na akaendelea. Naam. Asante.
Nafikiria neema yao wanaipata sana Kenya, hasa wa Tanzania.
Eti.
Ndio.
Kwa hivyo ni ukweli, by the way, ndio ukweli mchungu. We are big brothers. Msanii Music Group. Ah. Msanii Music Group eh? Msanii Music Group. Ah. Eh?
Yeah.
Eh? Eh? Watu wanajiungaje na Msanii Music Group?
Yawe,
Nisaidie Baba.
katika maisha
Nisaidie, nisaidie Baba.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kwa mara ya kwanza nimenyamaza. Maanake wallahi ningeingiza.
Sema hiyo kitu.
Niseme nitoke.
Sema hiyo kitu ikutoke.
Niseme hiyo kitu kinitoke.
Yes.
Ukaamua kuibaiba wasanii kutoka kwa kwaya zingine, ukasambaratisha kwaya zingine, jamani, unatengeneza kwaya yako.
Hamna, wako vizuri tu, wako vizuri.
Maanake uliwatoa toa huku ukawatoa toa kule, ndugu yangu, ukasambaratisha kwengine.
Hao ni watu wana passion. Yaani unajua watu tuko nao kwenye msanii, mbali na kuimba na sisi tu kama Msanii Music Group, ni watu tena ni waimbaji binafsi.
Yes sir.
Kama Wanambuko, sasa ukienda kwenye YouTube utampata Victor Wanambuko, ana nyimbo zake kule nyingi tu, ni msanii anajitegemea.
Yes sir.
Anita Binagi ukienda hapo vile vile. Sema hawa wametujoin nyuma kama Mweni hapa pamoja na Val, au kidogo wanasema bado wanataka sauti ziive ziimarike ndio waweze kufanya mambo.
Zimarike. Na ziko vizuri mbona?
Hawajaridhika, unajua hii safari wao hawajaridhika bado, lakini wako vizuri.
Wacha mchezo. So kikubwa ambacho unazingatia katika mwanzo katika kundi la Msanii Music Group, mko wangapi kwa jumla? Maanake najua mpo wengi. Nikiangalia zile video mnafanya vizuri, baadaye utatujuza kuhusu costing, maanake man mpo wengi. Ila mko kama wangapi sasa hivi?
Tuko kama 30 wale ambao tuko active.
Mko kama 30.
Ya, lakini mara kwa mara saa zingine tunaleta wageni. Kuna wale wanapenda tu wanasema jamaa nataka nije niimbe tu nitokelezee kwenye video tu.
Eti.
Wageni wanatokea hivyo hivyo, tunawapa nafasi tu.
Joseph Njane wetu ni main member ama ni mgeni?
Huyo ni main member huyo.
Tujue maanake yuko sana kwa videos.
Huyo anapiga hadi solo, si unamsikia anapiga solo za bass.
Ungesema ati sijui Joseph Jane pia anakuanga mgeni mgeni.
Ah, huyo ni mwenyeji huyo.
Tungeresit. Huu mkutano tungeuanzisha upya.
Sasa ni wewe tunakuchukua pia.
Mimi ni wa kigelegele, lakini kama sasa hivi ni kama wameniroga, hakitoki. Disemba kigelegele kimepotea. Mimi ni wa kigelegele. Ile siku mtaimba wimbo ambao mnahitaji kigelegele.
Huko wimbo wa harusi tutakuita hiyo kuje upige
Huko tunakutayarisha yani.
Mnautoa?
hiyo.
Mm.
Wanaita sigara hiyo.
Kigelegele ndio sigelegele. Kigelegele naweza nikatoa, ila saizi siwezi nikawapa for example, manake nafikiria kuna watu wametembea.
Lakini utatafuta muda uje kwa sababu mimi ni producer.
Naam.
Naweza nikakusikiza sauti yako, nikakuelekeza na nikakwambia una uwezo wa kuimba sauti gani.
Hii yangu hii.
Maana hata vile unavyoongea nasikia una sauti nzito, unaweza ukaimba very good alto.
Alto,
Sio beze.
Alto inaweza kuwa nzuri.
Alto.
Alto, sauti ya pili.
Tunasemanga anybody can sing.
Are you serious?
Anybody can sing, yes.
Not anybody can sing. Mimi siwezi.
Anybody can sing.
Naweza.
Anybody can sing.
It is possible.
Unaelekezwa tu, bora usimuige mwimbaji fulani. Wewe ukija nitakwambia basi tujaribu hivi. Yeah, tunatafuta hiyo talanta pole pole, alafu nakwambia toni yako sasa ni hivi.
Mpaka tupate.
Ndio maana unapata kuna waimbaji wanaimba sauti nzito, kuna wale wanaimba sauti nyembamba.
Ah. Naam.
Sasa unapata ukipata mwenye anaimba sauti nyembamba akijilazimisha kwa wimbo wa chini, anaweza akasema mimi sio mwimbaji. Yule mwenye ana sauti nzito akijilazimisha kwa wimbo ya sauti ambayo ni ya juu, ama ukimleta kwenye kwaya kwa mfano, anaweza akasema ataghairi aseme mimi kazi hii sitaweza.
Yes sir.
Lakini kila mtu ukimleta vizuri, utapata kuna toni yako mahali unaimba comfortable.
Kwa hiyo Joe msanii unachokisema kwa.
Tangu utotoni nimekuwa napenda sana kwaya. Kwaya za Kitanzania kwanza nyingi nilikuwa nafikiri babangu alichangia sana kwa sababu alikuwa anafanya kazi Tanzania, anakuja na zile tapes ambazo za kitambo, zile makwaya ya Mwanza wapi.
Okay. Okay. Naam.
Sasa hizo nyimbo yani nilikuwa napenda sana hiyo harmony. Sasa kipindi nime grow up nikaanza kutamani kuwa producer na nikajifunza, mimi passion yangu bado ilikuwa kwa kwaya. Kwa hivyo nyimbo nilianza kuzitunza, kutunga ni za kufundisha kwaya, kafundisha vikundi, kwaya ya watoto kanisani, hivyo hivyo hivyo. Sasa yani nyimbo nimechangia changia tu kuandika nyingi tu ni za kwaya, ziwe kwaya ya watoto, kwaya ya watu wazima, vijana, hivyo hivyo.
Za kwaya.
Sasa passion yangu ikaenda hiyo route, ikasalia huko.
Na ikasalia huko. Kudili na watu wengi kwa wakati mmoja huwa si rahisi, tusidanganyane. Utakuta kila mtu anatokea katika mazingira tofauti, watu tumekuzwa tofauti, watu tuna passions tofauti tofauti, tuna tabia tofauti tofauti. Lakini wewe unadili na wao kila siku. How is that for you?
It's not easy, but thank God, unajua ni wengi ni vijana na mara nyingi unajua vijana ni wa kudadizi, ukiwaambia kitu wanaangalia is this true?
No. Mashallah.
Kwa sababu unaambia sasa, kwa mfano msanii hapa ni kama tuko na platform inatujenga, tunajengana sisi kwa sisi.
Yes. Yeah.
Kuna waimbaji binafsi hapa, wengine wamejulikana kupitia hapo.
Naam.
Kuna wengine wenzetu waliimba imba hapa kwenye mnini wakapata, wengine wakapata udhamini, wengine wameenda masomo Ulaya, hivyo hivyo.
Mashallah.
Yani unapata kwamba unaambia kwamba ni kama exposure fulani ya, na Mungu pia ametupea hiyo kibali fulani kwamba Msanii tumeweza kufanya bora zaidi hasa kwenye mitandao.
It is, yeah. Wow.
Kwa mfano between 2020 na sasa hivi tuna subscribers sasa hivi kama 800,000.
Mashallah.
Haya, ukifuata kwenye local hizi mnaita polls, we are the most watched Kenyan choir.
Wow. Heko sana jamani.
Yeah, and generally, yeah, we are proud na tunashukuru sana mafans.
Heko sana. Heko sana.
Na ukifuata in general, we just become we come number 2 overall in the YouTube kwa mfano.
Yes sir. Mashallah.
So mambo kama hayo sasa unajua inakuwa ni ukienda ukitembea popote, kama vile wengi wengi wamekuwa maceleb kwa sababu ya kukua kwenye kwaya.
Masters. We.
Wakitembea sehemu wanapata tu mtu anamuita jina lake, "How are you, Val?" Kwa sababu amesha kuona kwenye kikundi. Wengi hata wanatupa our members. Kwa hivyo ni jambo ambalo wanalifurahia na naweza nikasema it's you win, we win.
Yeah, it's a win-win situation.
Yeah, win-win situation.
Napenda sana kwamba haujabania. Oh, ya Rabistara. Wacha tufanye mkutasari wa saa 2 alafu tuendelee kidogo. Nilikuwa sijaona jamani. Wacha tufanye mkutasari wa danganya kama mimi na wengine ni kweli wanaweza wakaimba. Wanasema hata mimi nikapata nafasi kwa hiyo group. Nikapata nafasi kwa hilo kundi. Hii soprano yangu inaweza. Huwa unafanya vipi ili kujumuisha wengine ambao wangependa kujumuika nanyi?
Kusema kweli sasa tumejaribu ku maintain number, lakini vile kukiwa na nafasi, kuna wale wengi huwa wanatafuta kwa our handles.
Okay. Yes sir.
Kuna wengi wametext sana hata WhatsApp, hata Facebook.
Yeah.
So most of the time those wenye who reach us, we usually keep them somewhere at least tunawapea priority pia, kwa sababu unapata ni mtu anawafuatilia sana, mtu anawaambia hata nyimbo zenu, yani tangu mwanze ninaziimba zote, najua kila.
Yes. Mashallah.
Alafu mtu kama huyo unajua unampa nafasi ya kwanza, kwa sababu unapata kwamba hata akiingia kwaya hataanza from zero kutrain, kwa sababu tuna nyimbo zaidi ya 100.
Wacha.
Yes, sasa ukileta mgeni kabisa kabisa ambaye hajawahi sikiza nyimbo zetu zingine inakuwa changamoto. Kwa hiyo lazima awe a die hard fan mwenye anakuwa ameshafuatilia nyimbo zetu kadhaa.
Inakuwa changamoto ya. Wow.
Tunaweza tukamwambia hebu tuimbie wimbo fulani yeyote kwenye beti na chorus.
Hiyo ndio interview sasa.
Hiyo ni kama nini?
Wasikilize Wakenya mjue, mkija mtaambiwa imba. Lazima ujue nyimbo zao, maanake utaambiwa uimbe wimbo ambao hujawahi kusikia, kijasho kitakutoka, utatia aibu.
Yeah. Kwa sababu inakuwa ni changamoto, mnaweza enda occasion, mnaweka wimbo alafu naona mgeni ana shrink kwa sababu hajajua wimbo kabisa.
Yes.
Hata wengine unasikia anauliza, na hiyo ni yetu.
Jamani. Oh, ya kwa hivyo kigezo maalum, mtu ambaye amewafuatilia, anajua nyimbo zenu, anajua mnavyofanya mambo.
So, yeah. Kweli na surprisingly wako wengi.
Wow.
Wengi, yani ukimuuliza mtu anakuambia ya mtu anakusurprise, unamuuliza wimbo fulani unaofahamu, anakuambia anaweza imba. Mfano wa kwanza, unaona Mweni akijoin kwenye kundi, mimi nilishangaa wakati nilimwambia tu hebu imba wimbo fulani. Aliimba stanza, akaimba chorus, akaimba sauti ya kwanza na ya pili. Sasa wakati huo nikipendekeza jina yake kwenye group nasema kuna binti hapa anaimba hizi nyimbo hivi. Watu walishangaa kwa sababu kuna wengine kwenye group bado hawakumbuki huo wimbo.
Wow. Lakini mwenyewe anajua.
Aliimba off, yani nilimpata ghafla tu nikamuuliza unafahamu huu wimbo eh? Hebu unaweza imba? Akaanza tu moja kwa moja.
Mashallah. Wewe kama producer Joe Msanii, mbona ulipenda kufanya kazi na kundi tofauti na ungeamua tu kwanza kwa produce individual artist kuanzia enzi zile za nyuma? Mtu akizidi kunawiri, licha ya kwamba yuko Msanii Group akiimba nyimbo zake pembeni inakubalika.
Kweli.
Sekunde 5 jamani, nitaanza na wewe dada yangu, najua wewe bado hauna nyimbo zako. Ni utoe salamu za Krismasi kwa familia tukisonga hivi, alafu tufikie pale kwa wasanii waweze kuwarai wa Kenya pia wafuate kwenye mitandao ya kijamii, alafu tukamilishe kwa dakika sumni.
Okay. Bwana sifiwe. Kwa majina ni Cynthia Val Murunga.
Amen.
Natuma salamu kwa familia yangu ambayo wako Kakamega. That is my shosh, my dad also who traveled, nakusalimia sana na nawapenda, and my mom also anasikiza saizi akiwa kwa nyumba. Nawapenda sana na tuzidi kusupport Msanii Music Group. Thank you so much. Be blessed.
Mashallah. Nawe dada, daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya, majina ni Jacinta Mweni. Ninatuma salamu kwa nyumbani kwetu, my mom, my dad, my brother, my sister. Pia kwaya yangu ya nyumbani inaitwa St. Romanos the Melodist Choir pale tena nawasalimia sana sana. Tuendelee na huo moyo wa kuendelea kumsifu Mungu.
Mashallah.
Amen.
Amen. Asante. Dada wewe jamani, dada yangu Anita, wewe sasa pia unajiuza. Mbona wacheka jamani, amefurahi. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Anita Binagi kutokea Tanzania. Napenda kutuma salamu kwa marafiki zangu wa Kenya wote, maana ndio wanaonipata kwa sasa. Lakini pia napenda kutuma salamu kwa Tanzania kwa wale ambao wananisikia. Heri ya sikukuu. Tunaombea baraka na Bwana awe nasi sote.
Asante.
Amen.
Yeah.
Amen.
Aya, kuna kaka.
Aha, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mulembe vosi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia.
Mlembe mno. Mlembe swa, mlembe te, mlembe mia.
Ya, mia mia, hata tunaweza fikisha 1000.
Mia mia. Mia mia.
Ya, naitwa Victor Wanambuko, mtoto wa Ingo.
No. Mm.
Mimi ni mwimbaji wa kibinafsi, naimba kwa lugha ya mama.
Mm-hmm.
Asante sana kwa marafiki na fans wanaotusupport. Endeleeni sana kwa mitandao yote, napatikana kama Victor Wanambuko. TikTok, wapi mtanipata.
Mm.
And asante sana pia kwa hii nafasi, tunashukuru sana. Mungu aendelee kuwainua au aendelee kuwabariki.
Amen. Asante.
Nawapenda. Mamangu pia nimekufikishia salamu. Najua alikuwa anaenda hospitali lakini akasema siendi, lazima nimsikize, asikii vizuri, but tunakuombea Mungu akaweze kukuponya, utakuwa sawa.
Pole. Amen.
Mtaje jina.
Nawapenda.
Mm.
Yeah.
Mtaje mama jina.
Yeah, mama yangu anaitwa Naomi Bisuche.
Naomi Bisuche.
Yeah, quick recovery mom. I love you.
Exactly.
Amen.
Asante. Mungu ampe moja tufungie show. Tukupate wapi msimu wa Krismasi? Sijui kama mna performances zozote ama watu wakitaka kuwafikia waweze kuwaalika kwa performance, wanawafikia vipi? Ni sherehe zipi labda mnaruhusu, ziwe labda ni za harusi, ziwe labda ni za matanga, ziwe labda ni za watoto kutoka jandoni, sijui ni zipi za kichawi tu najua hizo hamruhusu.
Ya, kweli kusema kweli sherehe zote tunaruhusu. Hivi karibuni watu wametukaribisha sana katika sherehe za celebrating their parents, hata retirement.
Yes. Wow. Wow.
Tuna nyimbo fulani hapo watu wamependa sana ambayo waheshimu wazazi.
Mm.
Kwa hivyo tumekuwa tukicelebrate hizo.
Mm.
Pia vile vile tunafariji wale waliofiwa.
Mm.
Mtu ukituhitaji, just reach us. Tunapatikana mitandaoni yote, lakini pia kama kuna labda mwingine anaweza kuwa anataka namba, 0723 2538 10.
Mm. Taratibu.
Yeah, 07, yes, 253810.
0723.
Ukitutafuta hapo pia uandike ujumbe, na shauri kwamba uandike ujumbe kwa sababu kuna wengine wanapiga piga simu tu, unapata labda ni watoto. Watoto wanapenda sana nyimbo zetu by the way.
Mashallah.
Sasa unapata wanapiga, wanaanza kuimba. Wengine anaanza kusema nataka kusalimia fulani. Yani they just think we are in one place.
Eh.
So kindly watu wasipige pige simu, andika tu ujumbe kama unahitaji and then we will get back. Msimu wa Krismasi tuko na sherehe mbalimbali. 25th tutakuwa Kisii upande wa Mosocho, kuna event kule, na pia vile vile tutavuka mwaka katika event ya Churchill hapa KICC, that's 31st tutakuwa pia pale.
Naam.
Lakini vile vile tunawashukuru sana mafans, maana bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahali popote.
Naam. Asante.
Asanteni.
Asante.
Radio Citizen.
Radio.